Yo people, welcome to the Gunners Infantry Channel. It's your boy again and again, Willy the Kid, na kama kawaida man, siwezi kosa co-host man kwenye show man.
DJ Dr. Price man, aka The Medallion, aka John the Baptist.
Kabisa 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 man, we in it, in it. Guys, we missed you man. We are here back and with big vibes. Wamesema ni running, eh?
Running, yeah.
The running, man.
Running.
Eh? Yeah, so for the Man, for the new subscribers nama kwa makumbusho, hii ni channel inaitwa The Gunners Infantry Channel where we speak about nothing but football.
Lala salama.
Na football in terms of club wise, eh?
Yes.
Tuko na timu moja peke yake iko kwenye KPL ya Mrima man. Talking about the Murang'a Seals.
Murang'a Seals man. Mighty Murang'a Seals.
Yeah, na pia tukipanda ngazi za juu in the Europe business man. Talking about the top of the table, yani tunamaanisha ndovu man.
Ni kuu.
Eh? The Arsenal, yeah. So the Gunners Infantry Channel, Willy the Kid here. Na co-host hapa, we are ready to give you nothing but Murang'a Seal and Arsenal vibes back to back. Yep. Straight into business.
Yep.
Kwanza na Murang'a Seal kwa sababu hiyo ndio action inaendelea tu sahi sahi.
Tuanze na Seals, eh.
Eh, tuanze na Seals, man.
By the team imetrend mzee.
Big up, big up, big up, big up.
Timu imetrend. Umeona vile fan base imegrow?
Hey man, big up the Ultras man.
Ultras man.
Eh, man, team imekuwa bigi, mafans wamekuwa wengi. Wacha hata mafans, players pia wenyewe wana kuna performance mzuri mzuri hapa na pale.
Yeah, man.
Speaking of performance, tuko na top scorer.
Yeah. Yeah, but them say streak ameshikilia bana. Karibu game week ngapi hajafunga? Not less than 5.
Eh bana, na bado ameshikilia.
Na kuna mtu anasonga.
Yeah, with 15 goals.
Acha nikwambie, imagine pia timu ya madem bado kuna top scorer yule madam.
Eh, man, sawa, ni from Mkamba, ni Mkamba kidogo hivi. Eh. Yeye ako na 11. Ako na 11 goals man. So
So hii si luck. Hii ni hard work, effort.
The same different teams, same mission, same agenda man.
Same results.
So the sales we are selling high. Tuko namba ngapi kwa ligi sasa the main?
Sita.
Sita eh? Yeah. Na pia currently kuna games zinachezwa leo pia. Kuna Sofapaka na pia Police wanacheza leo.
Yeah, kuna Bandari pia kuna game, eh?
Eh, Bandari wanachezea pale Kasarani pia. So hizo games zita determine sana position yetu. Tuko na points ngapi hivi?
38.
38, yeah, 38 points, goal difference ya 5. Tuko match week 26 ama 27 eh? 26.
Kwa hiyo tumebakisha less than 10 games. Tumalize story.
Ligi inakaribia in the running mzee.
Kila kitu ni lala salama.
Eh, kila mahali running. Eh, mazee, na ndio maana pia kuna Mozzart Bet Cup tuko ndani bado.
Tuko quarter.
Before hata tuguze Mozzart KPL, tuko na game na AFC Leopards. That is a very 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 crucial game.
Leopards. Yeah. By the game yenye tulicheza AFC tulikuwa Nyayo, away game na tukatoka, was it 0-0 ama ni 1-1?
Tulitoka 1-1. Ama tulitoka nil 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 ya pale Nyayo nakumbuka.
1-1. Nil nil. Kwa nil nil, yeah. Nil nil, yeah.
Yeah, so na hii pia game ya Sunday imeleta maono tofauti tofauti.
Kuna controversy fulani.
Eh.
Game ilikuwa ichezwe Sebastian Park lakini kumekuwa na changes, eh.
Yeah.
So I don't know.
Wametupeleka Ulinzi.
Hiyo report walipeana comprehensive ama iko tu hivyo tu ati game inarudi Ulinzi tu, kuna sababu?
Eh, sababu haziwezi kosa sababu. Na kwa maoni yangu ama kwa maoni ya channel vile tunaona, first of all, okay, watu wengi they are going to disagree with this, eh? Wanasema ati ni crowd management, eh? But we've hosted
What about crowd managers? Gor wamecheza huku.
Hata Shabana amekuja tumewahost.
Shabana ile 1-1. So wamecheza huku.
Eh. Naona. But it's a big game kumaanisha cause AFC Leopards wako namba 2 with 52 points. So wakitupiga na ambao mi tuwezi pigwa. Wana
FC Leopards unajua the last time wametupiga sijui ni kama ni season mbili. Juu the other time tuliwapiga alafu tukadraw nao. So I think for the past hii season na last season FC Leopards hawajawin game against Murang'a Seal.
Yeah, they are chasing their title chasing the Gor Mahia team. Na hiyo game I guess
But they pia Homeboys pia wako na fujo Kakamega.
Homeboys, eh? Kakamega Homeboys pia amecome through. Pia Police wamekuwa na positive results. Yeah. So hii game ya OFC man ni high tempo game. Cause pia mimi najua kuna mafans wengine watakuja pia hata si wa Gor, si wa AFC, si hata Murang'a Seal.
Si wa either FC na si wa Seals. Ni high stakes.
So I guess wametupeleka huko juu ya vitu kama hizo na pia mambo ya ticketing pia it's a form of kuhustle pesa mzuri sana. 'Cause I had Kuna watu wanakuja huku na walipi ticket za kuingia.
Kwa nini? Sasa sio ni shida ya wenye wanachajisha kwa gate.
Na sasa unaona badala ya kuachia management ati lawama ama ngori baadaye, hey, to capture hiyo yote ati na kutupeleka away. So whatever the pitch they are going to go home, Ulinzi it's home away from home.
Result ni zile zile tu. Hata Ulinzi the last time tulikuwa huko tulitoka na point 3 na bao mbili za Waithera.
Na kwanza ilikuwa controversial mbaya tena sana dakika za mwisho pale.
Hakuwa na controversy msee, jamaa walikuwa hataki kushindwa. Controversy gani?
But hizo bao mbili ndio ziliongeza tally za Waithera mazee.
But si alifunga mbili.
Yeah, so big up to Murang'a Seal. Hiyo ni KPL. KPL bado, yeah, we are still title chasing. Hatuwezi sema tuko nje vile sana.
Tuko mahali pazuri. Tuko mahali pazuri. Top 10 inamaanisha we are guaranteed to stay in the league, so we are just fighting for a better position.
Compared to last season, man.
Man, Last season hatushuki bana.
Nakumbuka hashtag hatushuki. Inaitwa alama ya reli, hatushuki.
Tulikuwa tumekaza, tulikaza na kila kitu.
Yeah, man. So yeah, we are good position this season. Na pia the team is growing, the fan base is growing also. So big up to the Murang'a Seal fan. Kama huna team,
By the way, kama una timu huku Kenya, timu ni Seals.
hiyo ndio team ya kusupport kabisa.
Kama una timu pale England,
Ni moja tu. Before tujamalizana na Murang'a Seal, yeah, we were speaking of Mozzart Bet Cup.
Mozzart. Yeah, Mozzart, yeah.
Tuko round of 16, yeah. Round of 16.
Si quarter, round of 16 ndio tulipiga Dynamo.
Dynamo, eh?
Sasa ni quarter finals.
Oh, tulitoka Kahawa, Dynamo, alafu sasa tuko na Mfalme FC. Mfalme FC nimesikia ni ya Kitale upande wa Eldoret. Uko huko? Pande za Kiminini huko.
Kwa kina Didimas.
Eh, man. So tuko na game away versus Mfalme FC Mozzart Bet Cup. And wait, itakuwa tarehe 10 na ngapi?
Moja.
11.
I think ni 11th, eh.
Yeah, in the 11th of this month. Yeah, we are ready to support Murang'a Seal wherever, whatever game itakuwa.
I really hope your 11th ni Saturday.
Unaweza fanya mathematics sahi.
Yeah, juu sasa kama leo ni third. Third ongeza 8 days from now itakuwa lini Sato?
Itakuwa Saturday. Yeah. So that is Murang'a Seal na pia Mama Dem leo wako na game. Ni madem wako na, no. Ni kesho. Kesho madem wako na game pia.
Game yenye iko leo niliona kama ni game ya NSL.
Ni ya NSL, Kabati versus Gucha.
Kuna Kabati na timu ya Gucha FC. Yeah.
Gucha FC. Yep. So na watu wanakuja kuchezea private property.
Hata niliona jamaa wa Gucha walikuwa wako pale town pale wametafuta mahali ya kuboard.
Walifika jana tayari.
Wako na matatu wengine bana imechoka. Inaekewa mawe ndio isimame, man.
Niliona hadi wamepaka hapo kwa county assembly na shangaa rada ni gani. Walipata accommodation huko.
Wakatua. Hawajafika mlima bana, wamekuja kuguza mlima.
Yeah, man. So that's KPL in a nutshell and Murang'a Seal so far mali tuko na mali tunataka kuenda. Yep. Tumemaliza na KPL.
I think so.
Yeah, so straight into tupande ndege sahi moja kwa moja Mpaka London where we have Kuna international break.
Mpaka London. North London.
International break pia Kenya tumekuwa na international break. Tumecheza ile FIFA FIFA series.
Series. Baadaye tulipiga Grenada.
Piga Grenada 3-0.
Tukadraw na Estonia. Ilikuwa Estonia ama ni gani?
Game ya kwanza, eh?
Ni Estonia.
I guess, eh.
Alafu wakatumaliza mapena. Uliona hiyo bao ya Ogamba
Anapiga panenka vipi, man?
Hapana, huko ni ile bao ya Ogam ya Estonia yenye ilitolewa through pass ingine hapa bana.
Piga kitu ndani safi.
Piga kitu ingine bana, haijaionekana.
Yeah, so tume qualify.
Hapana, sio tulitolewa.
Tumetolewa, eh?
Eh.
Okay.
Tulikuwa tunacheza third place na lakini third place tulishinda juu tulipiga nani? Tulipiga Grenada.
Grenada. Timu ya Benni McCarthy ndio hiyo sasa.
By the way walijaribu. They tried.
As long as Team Kenya, as long as Team Kenya
Naona hao international players ndio walichachisha. Kama Ogam ni alipiga kitu, alafu jamaa sijui ni Zack sijui nani. Sijui nani pia akapiga kitu game nyingine, bado Ogam akapiga ingine. So pengine tulimjudge harshly.
Benni McCarthy?
Yeah.
Kwa sababu pia nasikia walikuwa na saa Joe Waithera wa top scorer mazee KPL, mbona hakuitwa kwenye kikosi? But with time milango hufunguka. God knows
God's time is best, man.
His time is best, yeah. So hiyo ni Kenya. Then no, kuna international break.
Na hiyo international break.
Si kina nani sasa, kina Bukayo walikuwa na mainjury. Kuna players kadhaa walikuwa na mainjury.
Kina Rice, Madueke.
Lakini nani, Madueke alicheza game akaumia kwa game.
Lakini tuli recall wa maplayers juu karibu kama 10, man. Hadi nasikia mwalimu Doman, mwalimu wake wa pia amemwambia pia
Jamaa wanateta. Tulia. Ambia tu maintain.
Bana. So international break ndio lakini imeisha. Different players wamekuwa wakirepresent different countries. But speaking of mtu ame steal the show of the international break ni man like the mask is on, you know what I mean?
Bloody fucking Gyökeres. Gyökeres.
Yeah, man. So help Sweden imebook spot.
Yeah, qualify. And bado wanafaa kucheza na, is it Poland ama who? Kuna timu wanafaa kucheza nayo.
Si waliwapiga? Si si Lewandowski ni huko Poland.
Kuna ile yenye alipiga hat-trick, alafu kuna ingine. Eh.
Eh, aliwampiga.
Oh, ndio hii yenye alifunga, was it a
Alishinda ile 3, iliisha 3-1 ama iliisha 3-0?
Was it a penalty? Ah, haikuwa clean sheet.
Alifunga game ya kwanza.
Game ya kwanza alipiga tatu.
Hat-trick yeye kabisa. Ya pili akafunga ya mwisho, akafunga bao ya mwisho. Ya, ilisha 3-2.
3-2.
Eh, 3-2 dakika za mwisho, man.
Wewe tunaenda kuona Gyökeres huko America.
Mtu najua haja qualify ni the white Italian horse, man like Calafiori.
Bado wako na nani?
Italy was knocked out of the World Cup for the fourth time, third or fourth time, yeah, consecutive, eh? So huyo ndo Italy ndo najua peke yake timu kubwa iko kwenye World Cup. Then speaking of Arsenal now, into football imerudi. At least na football imerudi sasa vizuri.
The last time we checked bado tulikuwa namba 1, point ni 9 gap.
Yep, tulilose the Carabao Cup.
Yeah, the final, the final.
The EFL Cup. Yep, 2-0 to City. It's funny how we lost, but we were still the topic because when you're big, you're big. So
Kila mtu alicastigate Arteta for putting Arrizabalaga kwa finali.
Arrizabalaga.
I hope he will gamble kwa FA because niko sure tutafika finali.
I'm sure FA bado Arrizabalaga ni atashika.
Man, sawa tu.
All in all, we are chasing three titles now.
But Arrizabalaga si mbaya, sijui kuliendaje na hii game. Ama ni defense. Juu kuna msee hakuruka kichwa ya kwanza ya nani, ya O'Reilly. Inaitwa O'Reilly?
Eh, Nico O'Reilly.
Kuna msee hakuruka kichwa ya kwanza. Kichwa ya kwanza alikuwa na defender, but kuna player wetu aliangushwa. Nimekumbuka. Sijui kama ni bao ya kwanza.
Bao ya pili ile alikuja kichwa hivi, ya kwanza.
Is it Timber? Kuna msee nani, Eze. Eze alisukumwa na alikuwa kwa path ya hiyo ball. Lakini referee kwa VAR ku review kufanya kitu yoyote.
Ah, yeah. Ilitutoka hiyo.
But ni sawa, tuliwapatia kikombe.
Tuko na Champe, tuko na Premier League na kuna FA tunakimbiza. Speaking of FA, ina resume
Semifinals. Is it semis?
Yep. This weekend.
Hii weekend.
So tunaanza na Man City Liverpool,
City Liverpool, Chelsea Port Vale, Arsenal Southampton.
Chelsea Port Vale, no, Southampton Arsenal. Tuko kwao.
Alafu Leeds ni West Ham.
Then Leeds na West Ham. I root for City to go through.
Why not Liverpool?
Liverpool ngumu.
Why not?
Okay.
I think Liverpool ni timu rahisi kupiga huko mbele than City. Umeona vile City inaweza turn up for a big game.
Hata City go through tunawataka tena. Hiyo Carabao achana, hiyo ilikuwa not
So me, I feel like Liverpool, then Port Vale washinde. So watashinda mse.
Utaki anaita Liam Rosenior, umtaki mema.
Rosenior. Port Vale wapige mtu, then West Ham wapige Leeds.
Ah, sana sana na sasa si tufanye ile kitu kwa Southampton.
Si tunataka, tunangoja mtu huko kwa finali.
Yeah, man. So that's Arsenal pia and
Basi bado kuna nani inaitwa aje? Kuna history ya Kvaratskhelia, ulisikia?
Transfer rumors.
Nasikia hiyo story, hiyo deal iko imminent.
Kuna Kvaratskhelia, sijui kuna ni Alvarez pia, Alvarez tunamtaka, tunamdai pia.
But Alvarez ame stall kutoka kitambo, man.
Yep. So basically tumeongea kuhusu Murang'a Seal vizuri. Arsenal vizuri kabisa.
Ile kitu tutaambia tunafaa tupatane kesho Ulinzi. Ni kesho?
Oh, ni Sunday.
Sunday. Or Sunday Sports Complex.
Game yetu ya nani ya FA iko kesho.
Iko Saturday pia 7:30.
Kesho.
Eh, jioni.
Kwa hivyo kesho tupatane maeneo kama kawaida. A win.
Kwa mafans wa Murang'a Seal wale mnaogopa kwenda Ulinzi, twendeni Ulinzi tuchukue pointi 3 huko, turudi nazo huko Mlima, tuambie wherever the game is, we're going to happen. So tag a friend, tag a hater.
Itakuwa big.
Tukuje tushabikie game. Na kwa channel ya we kwa social zote, TikTok, WhatsApp, YouTube. Yep, we are Subscribe.
Na to follow, to subscribe, tell a friend, Tell a friend. Big things are coming, man.
Yep, man.
In 2026.
Yep. The RUN IN is here with us, man.
The The year of the big things.
Yeah, see you on the next episode, guys.
Cheers, man.